Mpendwa mtazamaji wa Precious TV, nikukaribishe tena siku ya leo tarehe 9 ya mwezi wa 8, siku ya Ijumaa, kwa tafakari ya neno la Mungu ambalo tunapata kwa siku ya leo, Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 24 hadi wa 28. Hii ni mwendelezo wa tafakari yetu tulifanya jana, ambapo tuliishia mstari wa 23. Leo tunaendelea baada ya Petro kumkiri Yesu kwamba yeye ni mwana wa Mungu aliye hai, lakini baadaye alirudi katika ubinadamu wake, akakuta anaangalia Yesu tofauti. Yesu aliposema imempasa mwana wa Adamu kwenda Yerusalemu na huko atapokea mateso mengi na kukataliwa na watu na atauawa na siku ya tatu atafufuka. Petro alianza kumkatalia Yesu kwamba hasha, hilo halitakupata. Na Yesu akamwambia, nenda nyuma yangu Shetani. Bwana wetu Yesu Kristo anaweka sera ya ufuasi. Anasema mtu yeyote akitaka kunifuata sharti ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Hiyo ndiyo sera ya ufuasi wetu kama Wakristo. Ndivyo ambacho alichowaitia mitume Bwana wetu Yesu Kristo. Kumfuata Yesu ni sharti tukubali sehemu ya magumu, na ile sehemu ya magumu tusifanye kama Petro alivyokuwa anamwambia Bwana wetu Yesu Kristo, hapana, hilo sikutupata. Tunapata magumu mbalimbali katika ufuasi, katika familia, watoto, wenzako wa ndoa, katika miito ya padre, utawa, kuna magumu hayo tusiyakimbie, haya yatuimarishe kwa sehemu ya kukoleza kila alichoteseka Bwana wetu Yesu Kristo katika msalaba. Niwaombe katika tafakari ya leo, basi tuwe tayari kupokea magumu na tubaki na mfungamano na Yesu. Magumu yoyote tunayobaki na Kristo katika Ekaristi Takatifu, tunayobaki na Kristo katika sala, tunapotafakari kila teso pamoja na Kristo katika neno lake, hayatatufanya tuyashinde, bali tutaishia ufufuko. Hata Kristo mwenyewe anasema atapata mateso, atakataliwa na watu, atakufa, lakini siku ya tatu atafufuka. Na hakuna gumu ambalo haliwezi kutufikisha kwenye utukufu wa ufufuko kama tumefungamana na Kristo. Niwatakie siku ya Ijumaa njema na Mwenyezi Mungu awabariki. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.